Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa sab'a samawati wal arda alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, niliahidi na darasa lililopita kwamba mwezi huu wa Ramadhani nitaachia madarasa ya dua, sura mbalimbali zenye kuvuta utajiri kama sadaka yangu ya mwezi wa Ramadhani. Nitawaachilieni hiyo elimu jinsi gani utumie sura za Qur'ani na aya mbalimbali zitakazowezeshwa, sura za Qur'ani zitakazowezeshwa kuziendea na kuzitoa darasa lake, na pia jinsi gani kutumia salatu ala nabii, swala za Mtume swala sama maalum ambazo zimetumika na watu wengi na zimewapa majibu ya haraka katika kuwaletea riski na pesa na kipato na kuwa matajiri. Hizo nitazieleza hapa. Nimeshaanza darasa lililopita, litafute. Nimeelezea sura tatu ambazo na jinsi ya kuzitumia kuvuta utajiri, kuvuta mali, pesa, kuwa na bahati ya kupata pesa, michongo inafunguka kipesa, utapewa pesa, utapewa vitu, utapewa mali. Utafuta kutakuwa na pesa na kutafuta katika riziki zako, michongo itafunguka kipesa, kazi zitafunguka, riziki zitafunguka. Yaani kwa kifupi, wewe na pesa mnakuwa ni marafiki. Sawa ndugu yangu, hii nimeelezea darasa hapo la surati Yasini, sura tatu za jinsi ya kuzitumia kwa kuvuta pesa. Yasini nimeelezea surati Wakia, nimeelezea na surati Mulk wa Matabaraka. Nitafute katika chaneli yangu hii na ulisikilize darasa hilo, ulitazame darasa hilo, utafaidika sana. Nikombe tu subscribe ndugu yangu, kabla hujaendelea kutazama, hujamaliza, hujafika mwisho, kwanza subscribe kwanza. Kwa nini subscribe? Ni kwamba naachia madarasa mfululizo ya faida kubwa sana kukunusuru wewe kiuchumi na kipato, kukutoa katika umaskini uliokuwa nao katika hali nzuri ya kimaisha. Na madarasa haya kila nikiachia, basi uweze kupata taarifa kwamba darasa limeachiwa. Ni wewe subscribe na bonyeza alama ya kengele na notification. Kila kama ukisha subscribe, basi kila nikiacha darasa utapata taarifa na utakwenda kutazama. Mwezi huu mtukufu nitaachia madarasa ya sura mbalimbali, na hizi Yasini nitaelezea kazi za Yasini kwa kina, na kazi nyingi sana, kazi ya Wakia kwa kina nitaelezea. Pia nitaelezea hii Fatiha, Suratul Fatiha leo. Leo naelezea Suratul Fatiha ama Alhamdu. Nitaelezea jinsi ya kutumia kuvuta utajiri na pesa, lakini nitaelezea Alhamdu kama Alhamdu, kazi zake ni nyingi sana kwenye mambo ya tiba, mambo ya tiba na ushahidi upo maswahaba, kuondoa sumu mwilini, maumivu na mambo mengi tu, kufungua milango ya kipato, milango ya mafanikio, utajiri, kumfungulia mtu neema zake. Na katika hili na ushahidi upo mkubwa tu. Sura Fatiha ina maajabu mengi. Kwanza kuundwa kwake kwenye ni maajabu. Kwanza nieleze kuelezea kwa kifupi tu, sababu hii sura ukisema uelezee unapata kitabu kizima. Leo naelezea tu kwa haraka haraka, lakini nitatoa darasa ambayo nitaelezea maajabu yake na kazi zake. Nitakuwa ni namba 2 ya Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ama Alhamdu imefanywa kuwa ni sura ya kwanza katika Qur'an. Alikuwa kuna kushuka si ya kwanza, lakini imefanywa kuwa ya kwanza. Aya za kwanza kushuka ni katika surati Ikra. Aya za mwanzo za surati Ikra, Mtume anaambiwa kule pangoni, Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, anaambiwa Ikra, soma. Mimi sijui, anabanwa mbavu na Jibril, anaambiwa Ikra, soma. Mimi sijui. Mara ya tatu akabanwa mbavu Mtume na Jibril, anaambiwa soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ikra bismi rabbika alladhi khalaqa. Je, jina la Mola wako aliyeumba ni jina gani hilo ambalo Mola ndiye alioumbia? Je, unalijua? Bi ismi rabbika alladhi khalaqa, jina lile hilo ambalo Mwenyezi Mungu kwalo ndilo aliumba, ni lipi hilo jina?
Hatari sana. Sasa ambalo ukilisoma hilo jina wewe basi Mungu anakufungulia mambo yanateremka ya elimu mbalimbali za ulimwengu. Mungu anakupa elimu kubwa. Kwa hiyo tuliache. Suratul Fatiha ni sura ambayo ni sala. Hakuna swala itakayotimia bila Suratul Fatiha. Ndio maana ni swala tunasoma kila rakaa lazima Suratul Fatiha isomwe. Na ukifuatia ilivyokaa imekaa kweli ni sala. Ambako bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Unaona hiyo sura ni sala. Kwa hiyo sura ndio ufunguzi wa Qur'ani, maana yake kwa sura ya kwanza kwenye mashafu. Sasa basi sura Fatiha ina maajabu mengi sana. Sura hii imeundwa na herufi 21. Taweza kwa kina kwenye darasa la namba 2 la Suratul Fatiha, maajabu ya Suratul Fatiha, tachambua maajabu yake. Hapa nikupe dondoo tu. Suratul Fatiha imeundwa kwa herufi 21. Katika herufi 28 za inaitwa hurufi hujaia, herufi za Qur'ani zile ambazo zimeunda msahafu, alfabeti za Qur'ani zile alif, b, t, th, jim, he, h zile mpaka mwisho ye, zipo 28. Sasa hapa katika Suratul Fatiha ni sura yenye aya 7, lakini imeundwa kwa herufi 21. Maajabu hayo, aya 7, herufi 21, na kuna herufi 7 hazimo. Na hizo herufi 7 nasemekana herufi 7 hizi zinaunda jina, jina ambalo nasemekana alipewa Nabii Suleimani alayhi salam, akapata utukufu alikuwa nao. Na kuna shehe mmoja katika vitabu vyake ameeleza, Mungu amrehemu, ashafariki saizi, nitamtaja huko kwenye kitabu kingine, kwenye darasa la Suratul Fatiha lingine, nikiona kuna haja kumtaja. Alisema utukufu wote aliokuwa nao ule, siri yake ni Suratul Fatiha. Kwa ile maisha alikuwa nayo yale ya kifahari, shehe mkubwa maarufu Afrika Mashariki na Kati, anafuatwa Afrika Mashariki na Kati, anategemewa. Alikuwa mtabiri maarufu sana. Alikuwa na mabenzi, ndio mtu wa mwanzo mwanzo kuendesha mabenzi enzi hizo, enzi za Nyerere. Yeye anaendesha benzi Dar es Salaam hapa, na benzi lake lina TV ndani. Na mabenzi na manini, magari ya milango 6 yale ya Kimarekani, yeye anaendesha gari na TV ndani, juu na antena juu, gari la milango 6 ya Kimarekani yale marefu yale, gari kama ingia kama mmeingia sitting room na kila kitu ndani, everything. Mimi na familia yako mnaangalia TV, mnafanya nini, mmekaa na mnaenjoy. Mzee ameendesha magari hayo, kaendesha na Tanzania hapa. Ambao kule wanatembea matajiri, watu wenye hela zao wale. Gari refu, milango 6. Ameenjoy sana maisha, mashallah. Allah alifungulia neema. Anakalia viti vya dhahabu vya kifalme vile, ndio viti vyake alivyokuwa anakalia. Ana majumba chungu mzima Dar es Salaam, kawaachia urithi familia yake. Mungu alimneemesha, asema utukufu wote ambao alikuwa nao siri yake ni Suratul Fatiha. Kwa hiyo yeye Mungu alifungulia kupitia Suratul Fatiha. Alisimama nayo katika siri zake akaifanya, Mungu akamjibu. Kwa ndugu yangu na wewe simama nayo. Hii Suratul Fatiha ina njia nyingi sana za kuitumia. Ina njia nyingi sana sana sana. Na hizi ni mojawapo ya njia ili kupata siri zake na kufunguliwa. Leo nielezee njia moja ya kwanza. Kwa darasa la Suratul Fatiha la maajabu Suratul Fatiha, nitaelezea kwa kina maajabu yake. Kwanza katika uumbaji wake sura hii. Kwa nini ina herufi 21? Kwa nini ina aya 7? Na kwa nini herufi 7 hazimo? Hizo herufi 7 ni zipi na zinaunda jina gani? Na hilo jina lina kazi gani? Nao ni darasa lingine. Hilo jina la Suratul Fatiha hilo na darasa lingine. Nikijaliwa nitalitoa, nisipojaliwa basi. Allah ndo mjuzi katika hilo. Haya, ili ufungukiwe kimaisha, naomba ndugu yangu, mwezi wa Ramadhani hii ni fursa pekee nimekupa. Unapokuwa unafunga, basi mama nayo hii ni mwezi kwanza umefunga, pili mwezi huu Allah ipo Sisi tumejikurubisha kwa Allah, tumeacha madhambi. Kwa ni mwezi ambao wewe ukisimama na haya na kuelekeza utafanikiwa kwa haraka mno. Ni mwezi mtukufu, kwa simama nayo haya ndugu yangu. Suratul Fatiha, zisome Suratul Fatiha 40. Suratul Fatiha 40. Yani alhamdulillah unavyoiona hiyo. Zisome hizi 40. Sio ndefu sana, fupi sana. Zisome hizi Suratul Fatiha 40 baina ya magharibi na ishai, kila siku dumu nazo. Kila baada ya swala magharibi, swala magharibi kaa zipige Suratul Fatiha 40, yani alhamdu 40, dumu nazo kufanya hivyo kila siku. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, utaona maajabu ya sura hii, utaona maajabu makubwa sana ya sura hii, maajabu makubwa sana ya sura hii utayaona. Utaona jinsi utavyofungukiwa na utukufu wa hali ya juu kabisa, riski, milango itafunguka kipesa, mali, biashara, utakuwa ni mtu mkubwa mtukufu mwenye uwezo wako mkubwa kipesa. Wewe simama nayo, hudumu nayo, naamini hazitavuka siku 40. Isome mara 40. Mungu atakuja kujibu kadri unavyoenda unasoma, Mungu ataanza kujibu. Utaona mafanikio na mabadiliko makubwa yanapatikana. Na zikifika siku 40, ndugu yangu, siku 40 zikifika, unasoma mara 40, siku 40, ndugu yangu, tayari wewe utakuwa umeshafungukiwa milango mingi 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 sana ya kipato, kiuchumi na kifedha. Tunaposema 40 nafikiri tunaeleweka. Kwa nini 40? 40 ina siri kubwa sana hii namba. Namba 40 ina siri kubwa. Hilo ni darasa lingine. Siri ya namba 40. Mtu kabla kifo chake unanadiwa mnada siku 40 mbinguni kabla kifo chake. Wanyama wanasikia na malaika na wengineo, isipokuwa majini na binadamu ndo hatusikii. Kwa unapita wanajua saa fulani marehemu mtarajiwa mbinguni, watu wa mbinguni wanajua na wanyama wanajua kwamba huyu bwana huyu ni marehemu mtarajiwa, baada ya siku 40 anakufa. Na mtu akifa, wazee walikuwa wanasoma hitima, baada ya siku 40 wanafanya hitima. Kwa unasikia bida bida, baada ya siku 40 wanafanya hitima. Kwa nini? Mtoto akizaliwa wanamtoa nje baada ya siku 40. Kwa nini 40 40 40? Hata uumbaji wa binadamu pia kila baada ya siku 40 anabadilika hatua moja na nyingine. Kwanza kutoka baada ya manii kuungana na manii ya kike na kiume, inapatikana pande la kwanza, inapatikana nani, pande la damu. Baada ya siku 40 pande la damu linakuwa nyama. Baada ya siku 40 linageuza linakuwa mifupa. So kuna step kila baada ya 40 kuna step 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 fulani. Kwa mabadiliko ya uumbaji kila baada ya siku 40 mwanadamu tumboni anabadilika step fulani, kuna step nyingine mpaka hatimaye anakamilika miezi 9 anazaliwa. Kwa hizo 40 40 40, kila hatua ya uumbaji mwilini inabadilika kwa baada ya siku 40. Hii nitaelezea kwa kina hizi 40 40. Ni darasa linalofuata na siri yake nitawaelezeni kwa nini 40 na nini siri ya 40. Hapa nikupa dondoo tu, sababu hata mvua ya Nabii Nuhu ile ambayo safina ikajaa maji ilinyesha siku 40, na safina yenyewe pia ilitengenezwa miaka 40. Unaona? Kwa 40 40 40, hii ni darasa maalum. Nitakuelezea siri ya 40, kwa nini 40 40 40. Kwa hiyo isome mara 40. Kuna siri kubwa sana katika idadi ya 40. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Kwa hiyo 40 40 40. Isome mara 40 ndugu yangu, naamini hazitavuka siku 40. Utakuwa umeshafungukiwa funguo ama kufungukiwa ukubwa kabisa. Basi ni kwa leo niseme niishie hapo. Usikose kusubscribe. Darasa linalofuata hapo taelezea Suratul Fatiha. Madarasa mengi yanakuja, nitaelezea Yasini na jinsi ya kuitumia.
Maajabu yake katika tiba, Kuvuta Pesa na mengineyo, kinga jinsi kuitumia. Yasini ina mafunzo, ina ufundi mwingi sana. Hata Suratul Fatiha pia ina ufundi mwingi sana. Nitakuelezea tu kadri ninavyowezeshwa, siwezi kumaliza wote. Basi jiandae, kaa mkao tayari kwa madarasa yanayofuata, usipitwe. Naomba subscribe ili usipitwe. Wewe bonyeza kama utaki vile tu. Okay? Subscribe. Kama utaki vile, lakini ndio kusha subscribe hivi, jitahidi tu bonyeza kama utaki. Wewe bonyeza kama utaki vile. Ili nini? Nikisha darasa lingine basi uweze kunufaika nalo. Basi ndugu yangu, natakia tu utekelezaji mwema, kafanye hii ndio nipa mrejesho. Wewe umetingwa, hali yako mbaya nini, unataka nawe kuona maisha mazuri na uendeshe gari zuri, nyumba nzuri, ule unachotaka, uvae unachotaka, Dubai, China, kote ufike. Simama na Suratul Fatiha, mlilie Mola wako. Tuna mwezi huu mtukufu mara pake sana, sababu upo katika swaumu, ushafuturu ama jioni baada ya asiri umekaa. Lakini hii Suratul Fatiha ni baada ya magharibi, baina ya magharibi na isha, kwa baada ya kufuturu bado unakaa, ushafuturu adhana, umeshafuturu, ushafuturu, unakaa, unaipiga mpaka inaingia isha. Na sasa hivi uzuri Ramadhani kwetu Tanzania, isha wanaswali kwa kuchelewa, saa 2, kuanzia saa 2 na robo dakika 20 mpaka kuanzia saa 2:30 unaswali isha huko. Adhana toka kuanzia baadhi kuanzia saa 2 kamili, baadhi ingia saa 2 dakika 10 na watu adhana. Sababu nini? Wanavuta muda, mtu ameshafuturu apate muda kupumzika kidogo, kupumzika iftari ishuke shuke. Kwa hiyo fursa ya kufanya dua unayo. Shafuturu, kaa kidogo, ichape. Ama ichape kabisa ndio kaa upumzike, sababu iftari nao ukishashiba inataka kile vile vile, ka usingizi usingizi. Naam. Kwa hiyo chapa Suratul Fatiha 40, Alhamdu 40, Allah atakufungulia. Ukifikisha siku 40 ndio unaichapa vizuri mfululizo hii, utaona maajabu makubwa ndani yake. Kwanza ndani ya siku 40 utaona maajabu makubwa sana. Basi niseme tu wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.